Nesa, hatuwezi kuona kama tumeharibu mazingira yoyote. Hiyo tunaweka mutu kwa utongo na pato, hiyo utongo inakuwa inafanya kazi.
Tusije tukafata wageni. I think mgeni alienda, sisi tufate mila zetu za Mwafrika. Mswahili anasema mkosa mila ni mtumwa. So I think mfate mila za mababu zenu.
Sisi kama dini ya Msambwa, sisi tunafuata mila na desturi.
Zake analazwa katika nyumba inayojulikana kama Enjeko ambayo ilikuwa na vifaa vyake vya kuabudu.
Hii nyumba inaitwa Enjeko. Yaani kwa mila zetu kuna nyumba ya papa. So vitu zake za kimila anaweka pale. So kwa saizi vile amewekwa hapo ndani, ukienda kumuona unatolea viatu pale pale nje, unaingia unaona, unatokea kwa hiyo mlango ingine, unarudi unachukua viatu.
Sasa wakati tunachinja ng'ombe tunachukua kipande ya mguu wa nyuma ya mkono wa kuume tunaweka kwa nyumba ambaye marehemu ako, na ingine nayo ya mkono wa kushoto nayo tunawapa wale ambao ni wa familia ya marehemu, wanaenda wanakawana. Ile ilikuwa inaonyesha ya kwamba huyo ni mfukaji. Sasa wakati anaenda lazima waweke nyama mbele yake kuonyesha hata akifika huko Sayoni ataonyesha ya kwamba nyuma mimi nimetoka na ile ng'ombe ambayo nilikuwa nayo nimekuja nayo.
Wanasema utamaduni wa Kiafrika umevurugwa na wazungu ambao pia wanapelekea lugha ya Kiafrika kuanza kupotea.
Tunapoteza mila, watoto wasichana wanavaa malongi, wanakaa vibaya. Sisi katika dini yetu haturuhusu hiyo.
Nataka niwaambie serikali hata ikiwa Tanzania wajifunze kama Tanzania. Watu wa Kenya muwe mnaongea Kiswahili, muachane na mambo ya Kizungu, ndiyo inaleta laana kwa watoto wetu. Lakini kwa mambo ingine yote Waafrika muweke Kiswahili iwe mbele.
Hata hivyo, wafuasi wa dini hii ya Misambwa wanasema kuwa wametengwa na serikali licha ya viongozi wa dini hiyo kupigania uhuru wa taifa hili.
Mababu zetu wameteswa na wakoloni kutoka mwanzo mpaka saa hii sisi tunaumia, hatuna wa kutusaidia kama dini ya Msambwa.
Hii dini ndio ilishirikiana na timu ya Mwafrika ambayo ilikuja ikajiita Mau Mau.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka Maraka, eneo bunge la Webuye Mashariki, jina langu Wilson Mianzi.